Wadau mbalimbali wametoa maoni juu ya bima kwa wote na kuiomba serikali kutizama changamoto ya vyeti vya ndoa hususan kwa dini ya Kiislamu na kuomba kupunguza gharama ya huduma hiyo ya bima kwa wote, ambapo kiwango cha bima hiyo hakijatajwa mpaka sasa mpaka hapo mswada huo utakapopitishwa bungeni. Hayo yamebainika katika kikao kilichofanyika mkoani Mwanza kilichowakutanisha viongozi wa usafirishaji, dini, bodaboda, daladala, wakulima, wavuvi na wataalamu wa sekta ya afya.
Lakini pia jambo jingine, hasa katika sisi upande wetu Waislamu, tuna jambo ambalo kidogo linaingia mushkili kwamba mtu unapotaka kujiunga katika bima ya afya unatakiwa lazima uwe na cheti cha ndoa cha serikali. Wakati sisi BAKWATA vipo vyeti ambavyo vya ndoa vya Waislamu wote vinatambulika BAKWATA, lakini cheti kile ukipeleka katika serikali kwa ajili ya kujiandikisha bima ya afya kinakataliwa. Sasa hiyo kidogo inakuwa kero na inaweza ikapunguza watu kujiunga katika hizo gharama, kujiunga katika hiyo bima ya afya. Tunachokiomba serikali wangefanya chini juu, kikatambulika hiki cheti cha BAKWATA cha ndoa, ili jambo hili likawa jepesi, kwa sababu wapo wanandoa wako vijijini huko, wako wapi, kwa hiyo hawana vyeti vya ndoa vya serikali. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likakwamisha. Lakini kwa ujumla jambo la bima ya afya ni jambo muhimu kwa sababu imegusa afya za watu. Tunapongeza sana serikali na mswada huu tunaomba upitishwe tu.
Nishauri serikali kwenye hili swala la bima kwa wote, niombe serikali yetu tukufu iweze kuhakikisha kwamba watoa huduma wanaotoa huduma ya afya kwenye vituo vya afya basi wapewe elimu ya kutosha na wakatambue umuhimu wa bima hii ya afya kwa wote, kwani ni bima bora kwa wananchi. Endapo tu watatenda kama walivyotenda kwenye bima ya CHF, watumishi wetu watakuwa wanaenenda nje ya utaratibu wa kiutendaji wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba sana na waziri mwenye dhamana ya afya waweze kusimamia hili.
Ni kweli kabisa kiwango hiki kwa mwananchi ni bado ni kiwango kikubwa sana. Hivyo niombe serikali iendelee kuangalia juu ya jambo hilo, kwa sababu vipato vya wananchi walio wengi ni wananchi wenye hali ya chini sana. Wengi ni wakulima, na hata hivyo wanavyoviuza vyakula ukiangalia unakuta familia zimewaandama sana. Kwa hiyo serikali ingejaribu kuangalia zaidi ili watu wajiunge wengi katika kitengo hiki cha bima ya afya. Ni vizuri waangalie kuwa hata kama nafuu wangeweza hata kufanya 200,000, kiasi kwamba wakulima wengi na watu wasio na uwezo wangeweza kujiunga.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amewasisitiza wadau hawa ambao wanakutana na watu wengi kwa wakati mmoja watoe elimu kwa jamii inayowazunguka ili kuweza kutambua umuhimu wa bima hiyo.
Tunaposema bima ya afya kwa wote, lengo ni tuwafikie wote. Mafanikio ya hili jambo tunalofanya leo tunapokwenda mbele huko ni uwezo wa kuwaona Watanzania wote wawe na ufahamu wa bima ya afya kwa wote na wawe wana ushiriki katika bima ya afya kwa wote. Na elimu kwa umma ni jambo kubwa. Kwa hiyo pale tutakapofika sehemu ambayo mtu hachukui bima ya afya, ni vizuri kujua kwa nini hachukui bima ya afya, ili hao wadau waendelee kufanyia kazi, tufike sehemu ambayo hoja zile zinazowazuia watu kuchukua bima ya afya kwa wote ziondoke.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.